La ghibata lilmukhalifin wa ahli alahwai walbid'a, hakuna ghiba, hakuna kusengenya kwa hawa mukhalifin, wenye kukhalif manhaj na watu wa bid'a. Kuwasema hawa si kuwasengenya, ndio maana yake. Kuwasema hawa si kuwasengenya. Si nimemtaja Barahiani hapa mara kadhaa, si kumsengenya ndio sawa. Unaelewa? Si kumsengenya ndio sawa, ili kukutahadharisheni na huyo. Qala sallallahu alaihi wasallam, kadhaba Sa'd walakin hadha yawmun yu'azzimu Allahu fihi al-Ka'bah wa yawmun tuksa fihi al-Ka'bah. Hadha min hadithi Urwa ibn Zubair radhiyallahu anhu, wa dhalika yawma fathi Makkah wa indama kanat al-kataibu tamurru ala Abi Sufyan, vikosi vile vya wanajeshi vilivyokuwa vikipita kwa Abi Sufyan, hatta aqbalat Kutaibatul Ansar wa alayhim Sa'd ibn Ubada ma'ahu raya, mpaka kilipofika kikundi hicho cha Ansar na alikuwepo katika wao Sa'd ibn Ubada ambaye alikuwa na bendera. Qala Sa'd ibn Ubada, ya Aba Sufyan, al-yawmu yawmul malhama, al-yawmu tustahallu al-Ka'bah. فأخبر أبو سفيان الرسول صلى الله عليه وسلم بذلك فذكر الحديث. Leo ni siku ya vita, leo Al-Kaaba inahalalishwa, vita vinahalalishwa mbele ya Al-Kaaba. Abu Sufyan akamuelezea Mtume صلى الله عليه وسلم hilo. Kadhaba Sa'd walakin hadha yawmun yu'azzimu Allahu fihi al-Kaaba wa yawmun tuksa fihi al-Kaaba. Amesema urongo Saad, lakini hii ni siku ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaiadhimisha al-Kaaba na siku ambayo al-Kaaba inavalishwa ile nguo yake. Qala Rasulullah sallam, kadhaba Abu Sanabil, idha ataka ahadun tardinahu fa'tini bihi au qala fa'anbi'ini. Fa'akhbaraha anna uddataha au iddataha qad inqadat. Kadhaba Abu Sanabil, idha ataka ahadun turdinahu, akikufikia yoyote ambaye unamridhia. Idha ataki ahadun turdinahu, akija yoyote ambaye unamridhia anataka kukuoa, fa'tini bihi, niletee. Au qala fa'ambiini, nijulishe. Fa akhbaraha anna iddataha qad inqadat, Mtume akamuelezea kwamba eda yake imemalizika huyu mwanamke. Min hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Subai'ah ibn al-Harith au ibn al-Harith al-Aslamiyya wada'at hamlaha ba'da wafati zawjiha bi 15 layla. Huyu mama Subai'a ibn bint al-Harith al-Aslamiyya alizaa mimba yake baada ya kufiliwa na mume wake kwa siku 15. Mume wake alikufa na ana mimba, akazaa baada ya siku 15 akazaa. Fadakhala alaiha Abu Sanabil ibn Ba'kak, akaingia kwa mwanamke huyu Abu Sanabil ibn Ba'kak, faqala kaannaki tuhadithina nafsaki bilbaa, kama kwamba wewe unaizungumzisha nafsi yake kuolewa, kama kwamba unataka kuolewa wewe. Ma laki dhalik hatta yanqadhiya ab'adul ajalaini, ma laki dhalik, haijuzu kwako hilo la kuolewa mpaka umalizike muda mrefu katika mida hii miwili. Hatta yanqadhiya ab'adul ajalaini, umalizike ule muda mrefu katika mida hii miwili. Umeelewa? Kuna kauli ya kwamba mwanamke mwenye mimba akizaa ile mimba yake, eda ile inaangaliwa ule muda mrefu. Eda ya mwenye kufuliwa, mke aliyefiliwa na mume, si ni miezi 4 na siku 10? Naelewa? Sasa wanasema akiwa na mimba akizaa unaangaliwa ule muda mrefu katika mida yake hii miwili. Kama ile miezi 4 na siku 10 ndiyo mrefu, basi hata akizaa atakaa muda mrefu ule wa miezi 4 na siku 10. Kama itakuwa mimba ndiyo ndefu, basi mpaka azae mimba.
Kuna kauli hiyo, lakini kauli hii inarudiwa na aya ya Allah, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna, wanawake wenye mimba eda zao ni kuzaa mimba zao, wakishazaa tu hata kama baada ya siku moja eda imemalizika. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo hapa ndio anasema kadhaba Abu Sanabil, amesema urongo Abu Sanabil kumwambia huyu mama kwamba mala kidhalik, haijuzu kwako kuolewa hata yanqadhi abadul ajalaini, mpaka umalizike ule muda mrefu katika mida hii miwili. Mtume ndio maana akasema kadhaba Abu Sanabil, sababu sawa ni kwamba akizaa tu eda imemalizika. Sawa sawa. Fantalaqat, huyu mama Subaia fantalaqat ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akaenda kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fa akhbaratuhu bima qala Abu Sanabil, akamuelezea haya maneno aliyomwambia Abu Sanabil kwamba mala kidhalik hatta yanqadhi abadul ajalain. Fadhakara alhaditha, akataja hadithi hii. Ndio mtume akasemaje? Kadhaba Abu Sanabil, idha ataki ahadun turdhinahu, akikujia mume yoyote unayempenda, faatini bihi au qala faambiini, nielezee. Faakhbaraha anna iddataha qad inqadat, mtume akamuelezea huyu mama kwamba eda yake imemalizika kwa kufanyaje? Kwa kuzaa ile mimba. Kwa mwenye mimba eda yake inamalizika ya kufiliwa, hata kama alizaa baada ya kufa mume wake kwa siku moja, pia eda yake inamalizika. Hadithu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, marru bijanaza thumma marru bi ukhra faathnaw alayha faqala an-nabiy sallam wajabat, faqala Umar al-Khattab radhiyallahu anhu ma wajabat, qala sallallahu alayhi wasallam wa hadha athnaytum alayhi sharra fawajabat lahu an-naru antum shuhada'u Allahi fil ardi. Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, marru bijanaza, walipitia jeneza, thumma marru bi ukhra, kisha wakapitia jeneza jingine, fa athnau alaiha sharra, lile jeneza la mwanzo walilisifu, watu walilisifu jeneza la mwanzo kwamba yule mtu yule maiti ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mzuri, mtu wa kheri, wakalisifu jeneza lile. Likapita, wakapita katika jeneza jingine, fa athnau alaiha sharra, wakalisifu shari kwamba yule ilikuwa ni mtu muovu yule maiti. Faqala an-nabiy sallam wajabat. Kwa majeneza yote mawili, lile la mwanzo akasema wajabat, hili la pili pia akasema wajabat. Faqala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ma wajabat, nini hiyo wajabat? Mbona lile la mwanzo umesema wajabat na hili pia umesema wajabat? Qala sallallahu alaihi wasallam wa hadha athnaytum alayhi sharra fawajabat lahu an-naru antum shuhada'u Allahi fil ardi. Hili mmemsifia shari maiti huyu, mmemsifia shari, kwa hiyo wajabat lahu an-naru, moto utamwajibikia. Nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Antum shuhada'u Allahi fil ardi, nini nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Maiti akisifiwa kheri, basi huyo ni mtu wa kheri, wajabat lahu aljanna. Ama maiti akitajwa kwamba ni mtu wa shari, wajabat lahu an-naru. Antum shuhada'u Allahi fil ardi. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, laysa li sahibi bid'a wala li fasiqin yu'linu bifisqihi ghaiba. Hana mtu wa bid'a wala asi ambaye anatangaza maasi yake, hana ghiba, huyu hana kusengenywa, yani hana madhambi huyu ukimsengenya, ndio maana yake. Laysa li sahibi bid'a wala lifasikin yu'linu bifisqihi ghaiba, huyu hana kusengenywa, ni kwamba anatajwa wala si madhambi wala haitu ni ghiba kumsengenya. Qala aidan laysa li ahli albid'i ghiba, watu wa bid'a hawana ghiba, hawana kusengenywa, wanatajwa na si madhambi kwamba wanasengenywa.
Wanatajwa kwa ajili ya kuwatahadharisha Waislamu na watu hawa wa bid'a wanapoteza watu. Kwa hii ni tahdhir, si ghiba, si kuwasengenya. Unaelewa? Waqala aidan thalathatu laysa lahum hurmatun fil ghiba wa dhakara minhum fasiqun au wadhukira minhum fasiqun mu'linul fisqi wa sahibul bid'a al-mu'linu albid'a. Watu watatu hawana hurma katika ghiba, katika kuwasengenya, hawana heshima hiyo, hawana heshima kwamba wasisengenywe. Naelewa? Watu aina tatu hawana heshima kwamba wasisengenywe. Wakatajwa katika hao fasik mu'linul fisqi, mtu asi ambaye anadhihirisha maasi yake. Wa sahibul bid'a almu'linul bid'a, na mtu wa bid'a ambaye anadhihirisha uzushi wake. Qala Ibrahim an-Nakhai rahimahullah, laysa li sahibil bid'ati ghiba, mtu wa bid'a hana ghiba. وقال الفضيل بن عياض رحمه الله من دخل على صاحب بدعة فليس له حرمة, anaingia kwa mtu wa bid'a huyu hana hurma, hana kuheshimiwa huyu. Maadamu anaingia kwa mtu wa bid'a, falaysat lahu hurma, hana heshima ya kutosengenywa. Atasengenywa, atasemwa na wala hakuna madhambi ya kumsema. Qala Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, kana Shu'ba ibn al-Hajjaj yaqul ta'alu naghtabu fillahi azza wa jalla, njooni njooni tusengenye kwa sababu ya Allah, tuwasengenye watu wa bid'a. Tumeelewa? Wala haitwi ghiba, haitwi maanahu yadhkuruna aljarha wat-ta'dil siyanatan lid-din. Maana msemo wake ta'alu naghtabu fillahi azza wa jalla, maana yake yadhkuruna aljarha wat-ta'dil, wanataja hiyo jarhi wa ta'dil kwa ajili ya kuilinda dini. Ulama aljarhi wa ta'dil wamefanya hivi kwa ajili ya kuilinda dini ili kuwazuia wale majruhin min arruwat, sababu wanachafua dini, hawezi wakaachiwa tu. Kwa hiyo huwezi kusema kuwataja wale ni ghiba, kuwataja wale majruhin sio ghiba. Na ndio maana maulama wana vitabu hasa vya wale ulama majruhun, waliojeruhiwa, wametajwa fulan majruh, fulan ni dhaif, fulan ni munkar, fulan kadha. Sio ghiba hii. Wamefanya hivyo kwa nini? Siyanatan lidin, kwa ajili ya kuilinda hii dini. Kama ingekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuwaleta hawa ulama uljarh wa ta'dil, dini ingechafuliwa sana, dini ingechafuliwa sana. Ipo ilmu hii na maulama wapo na vitabu vipo, na hawa watu wa bid'a wanaichafua dini. Je, kama ingekuwa hawa hawapo ingekuwaje? Mwanielewa? Elimu hii ipo, vitabu vipo, lakini bado watu wa bid'a wanafuata hadithi maudhu, wanafuata hadithi dhaif, hadithi munkar, wanazifuata pamoja na kwamba zimeandikwa hadithi hii ni dhaif, hadithi hii ni munkar, hadithi hii ni maudhu, lakini watu wa bid'a wanazifuata hivyo hivyo. Je, ingekuwa hakuna elimu hii ingekuwaje? Dini ingechafuliwa sana. Kwa hiyo taala naghtabu fillahi azza wa jalla. Qala Abu Zaid al-Ansari an-Nahwi rahimahullah, ataina Shu'bata yawma matar, tulikwenda kwa Shu'ba siku ya mvua. Faqala laysa hadha yawma hadith, al-yawma yawmu ghiba, ta'alu naghtabu al-kadhabin. Unaelewa? Asema tulimfuata Shu'ba yawma matar, siku ya mvua. Faqala laysa hadha yawma hadith, hii si siku ya kufundishana hadithi. Al-yawma yawmu ghiba, ta'alu naghtabu al-kadhabin, tuwataje na tuwasengenye warongo hawa. Qala Makki ibn Ibrahim rahimahullah, kana Shu'batu yati Imran ibn Hudayr yaqulu ya Imran ta'ala naghtabu sa'atan fi llahi azza wa jalla yadhkuruna masawi'a ashabil hadith. Alikuwa Shu'ba anakwenda kwa Imran ibn Hudayr, anamwambia ya Imran, Njoo, taala naghtabu sa'atan fillahi azza wa jalla, njoo tusengenye kitambo fulani kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Yadhkuruna masawi ashabi alhadith, wanataja yale maovu ya wenye hadithi, wale ambao hadithi zao sio sahihi, wanataja maovu yao. Qala Shu'bah rahimahullah, ashikaya watahdhir laysa min alghiba. Shikaya mashtaka, mashtaka kumpelekea hakim kwamba fulani mtu kadha, fulan bin fulan amenidhulumu mali yangu, si ghiba hiyo, si kusengenya. Hii ni shikaya, ni mashtaka. Watahdhir, na pia kutahadharisha watu na huyo dhalimu huyo na tapeli huyo, hii inakuwa si ghiba. Ashikaya watahdhir laisa min alghiba, si katika kusengenya huko kwa haramu. Qala Abu Zur'a ad-Dimashqi rahimahullah, sami'tu Aba Mishar yus'alu 'ani ar-rajul yaghlitu wa yahimu wa yusahhifu, faqala bayyin amrahu, faqultu li Abi Mishar atara dhalika ghiba? Qala la. Abu Zur'a ad-Dimashqi asema nilimsikia Aba Mishar anauliziwa kuhusu mtu mmoja anakosea, wayusahifu, na anabadilisha badilisha katika hadithi, tashif, anafanya tashif katika hadithi, kubadilisha badilisha. Faqala, akasema bayin amrahu, libainishe jambo lake huyo. Faqultu li Abi Misar atara dhalika ghiba, je unaona hiyo kubainisha jambo lake ni kusengenya? Qala la, sio kusengenya. Ndio maana akasema hapa katika unwani ya mlango huu kwamba mukhalifin, hawa mukhalifin pia wanabainishwa mambo yao na hali zao. Hawa mukhalifin wanabainishwa hali zao ili wajulikane, watu wa watahadhari. Qala Abdullah ibn Mubarak Al-Handali rahimahullah, Al-Mu'alla ibn Hilal huwa illa innahu idha jaa al-hadithu yakdhibu. Al-Ma'la au Al-Mu'alla ibn Hilal huwa illa annahu idha jaa al-hadithu yakdhibu. Faqala lahu ba'd as-sufiyya ya Aba Abd al-Rahman taghtabu, faqala iskut idha lam nubayyin kayfa yu'rafu al-haqq min al-batil. Al-Mu'alla ibn Hilal yeye ni mtu mzuri, isipokuwa idha jaa alhadithu yakdhibu, ikija hadithi anasema urongo. Baadhi sufia wakamwambia ya Aba Abdurrahman taghtabu, mbona wafanya wasema urongo, wasengenya? Faqala skut, akamwambia jamaza, idha lam nubayyin, tusipombainisha kwamba huyu ni mrongo, anasema urongo katika hadithi, kaifa yu'rafu alhaqu min albatil, itajulikana vipi haki katika batil? Haitajulikana. Kwa lazima wabainishe warongo na wakweli wabainishwe, warongo wabainishwe, ili watu watahadhari na wasichukue hadithi zao. Qala Abu Abdullah ibn al-Imam Ahmad rahimahullah, jaa Abu Turab an-Nakhshabi Askar ibn al-Husayn ila abi. Alikuja huyu Abu Turab an-Nakhshabi, jina lake ni Askar ibn al-Husayn, alikuja kwa baba yangu. Faja'ala abi yaqul fulanun dhaifun wa fulanun thiqa, ikawa nataja hawa duafa, hawa ni thiqat. Faqala Abu Turab ya sheikh la taghtabi ulama, anamwambia Imamu Ahmad, anamwambia ya sheikh la taghtabi ulama, usiwasengenye maulama. Yani akikusudia kwamba hiyo kusema fulanun dhaifun, fulanun munkarul hadith, fulanun layyinun, hiyo ni ghiba. Qala faltafata abi ilayhi, baba yangu akamwangalia akamzungukia kwa uso wake. Faqala waihak hadha nasiha hadha laysa ghiba, hii ni nasaha, si kusengenya. Waihaka, kuangamia ni kwako. Hadha nasiha hadha laysa ghiba, hii ni nasaha, sio kusengenya. Unaelewa? Kusema fulanun dhaif, fulanun thiqa, Fulanun munkarul hadith, fulanun layin, fulanun saduq. Hii si ghiba kwa wale madhuafa, wale waliojeruhiwa, si ghiba, hii ni nasaha. قال محمد بن بندار السباك الجرجاني رحمه الله: قلت لأحمد بن حنبل إنه ليشتد علي أن أقول فلان ضعيف فلان كذاب. Inakuwa uzito kwangu kusema fulani ni dhaif, fulani ni mrongo sana, ni uzito kwangu kusema hivyo. Qala Ahmad: idha sakatta anta wa sakattu ana faman yu'arrifu aljahila as-sahiha min as-saqim. Ikiwa wewe utanyamaza na mimi nitanyamaza, nani atakayemfahamisha mjinga hadithi sahihi katika hadithi dhaifu? Nani atakayemfahamisha? Ikiwa wewe utanyamaza, hutamtaja huyo fulanun dhaif, fulanun kadhab. Ikiwa wewe utanyamaza, mimi nitanyamaza. Huyu mjinga asiyewajua hawa atajua vipi hadithi sahihi katika dhaifu? Hatajua. Kwa lazima wabainishwe hawa ili ijulikane hadithi ya huyu ni dhaifu, hadithi ya huyu haichukuliwi, hadithi ya huyu yachukuliwa. Umeelewa? Kwa lazima kubainishwa hawa, na wala si kusengenya, si kuwasengenya. Ndiyo dini, dini inataka hivyo. Lazima wabainishe waovu, lazima wabainishe wazushi, lazima wabainishe mubtadia, mahizbi, lazima wabainishe kwa sababu ya dini. Kwa sababu ya dini, lazima wabainishe hawa ili Waislamu wajue uovu wao watu hawa. Qala Kathir ibn Ziyad Abu Sal rahimahullah, yuqalu ahlu al-ahwa'i la hurmata lahum, husemwa watu wa bid'a la hurmata lahum, hawana heshima ya kuheshimiwa, hawaheshimiwi. Ndio maana la hurmata lahum, hawaheshimiwi watu wa bid'a. Haya mambo ya bid'a ni mabaya sana. Huku kwetu huku bid'a zaonekana ni vitu vidogo. Waislamu wanatofautiana kwa vitu vidogo vidogo tu hivi vya bid'a, lakini la, as-salaf walikuwa wakiona bid'a ni hatari sana, sababu inachafua dini. Kwa hiyo hawa hawaheshimiwi watu wa bid'a, sababu wameuchafua Uislamu. Lakini hapa katika nchi zetu hizi ukisema tu mtu wa bid'a wafuatwa, mbona umemtaja bwana? Mbona umemtaja? Si unyamaze tu bwana, sote ni wamoja. Hakuna umoja, sio wamoja, sio wenzetu watu wa bid'a. قال الحسن بن علي الإسكافي رحمه الله: سألت أبا عبد الله أحمد بن حنبل عن معنى الغيبة. أسمى nilimuuliza Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal kuhusu maana ya ghiba. Qala: idha lam tarud aiba ar-rajul. Qultu: فالرجل يقول فلان لم يسمع، فلان يخطئ. قال: لو ترك الناس هذا لم يعرف الصحيح من غيره. إذا لم ترد عيب الرجل، usipoirudi aibu ya mtu. Qultu: فالرجل يقول فلان لم يسمع، فلان يخطئ، fulani hajasikia, fulani anakosea. Qala: لو ترك الناس هذا لم يعرف الصحيح من غيره. لو watu wangeacha hivi isingejulikana sahih katika dhaif, isingejulikana. Lakini baada ya kutajwa hao dhuafa na majruhin, hapa ndio zipojulikana hadithi dhaifu ni hizi, hadithi sahihi ni hizi. Qala Zaid ibn Aslam rahimahullah, innama alghiba liman yu'linu bil maasi, ghiba ni kwa yule aliyedhihirisha maasiya. Innama alghiba liman yu'linu bil maasi, ghiba kusengenya ni kwa yule aliyedhihirisha maasiya. Na hawa watu wa bid'a wamedhihirisha maasiya yao ya uzushi, si ndio? Naam. Innama alghiba liman yu'linu bil maasi, kusengenya ni kwa anayedhihirisha maasiya, na watu wa bid'a wanadhihirisha maasiya. Liman lam yu'lin bil maasi, Liman lam yu'lin bil ma'si, kwa asiyedhihirisha maasi. قال إسماعيل الخطبي رحمه الله حدثنا عبد الله بن أحمد قال قلت لأبي ما تقول في أصحاب الحديث يأتون الشيخ لعله أن يكون مرجئا أو شيعيا أو فيه شيء من خلاف السنة أيسعني أن أسكت عنه أم أحذر عنه؟ Asema qultu li abi, nilimwambia baba yangu Abdullah ibn Ahmad, sema nilimwambia baba yangu alimamu Ahmad, ma taqulu fi ashabi alhadith, unasemaje kwa hao watu wa hadithi? Yaatuna sheikha, wanamfuata shekhe, la'allahu an yakuna murji'an, pengine shekhe mwenyewe ni murji au ni shii au fihi shay'un min khilafi sunna, au ana kitu katika kinyume cha sunna shekhe huyo. Ayasauni an askuta anhu am uhadhiru anhu, je, inajuzu mimi kumnyamazia shekhe huyo murji au shii au nimtahadharishe? Faqala abi in kana yad'u ila bid'a, akiwa shekhe huyo analingania uzushi, wa huwa imamun fiha, na yeye ni kiongozi katika uzushi, wa yad'u ilaiha, na analingania uzushi, naam tuhadhiru anhu, namtahadharisha huyo. Umeelewa eh? In kana yad'u ila bid'a wa huwa imamun fiha wa yad'u ilaiha, naam yuhadh au tuhadhiru anhu, unatakiwa umtahadharishe, uwaambie watu watahadhari na shekhe huyo ambaye ni shii au ni hizbi au ni sufi au ni kadha. Qala Ali ibn Salama al-Labqi rahimahullah sami'tu ibn Uyayna yaqul thalathatun laysa lahum ghiba wa minhum الفاسق المعلن بفسقه والمبتدع الذي يدعو الناس إلى بدعته. ومنهم الفاسق المعلن بفسقه, mtu asi ambaye anadhihirisha maasi yake na mzushi ambaye anawalingania watu kwenye bid'a yake. Thalathatu laysa lahum ghiba wa minhum alfasiqu almu'linu bifisqihi walmubtadi'u alladhi yad'u an-nasa ila bid'atihi. Watatu wametajwa katika athari iliyopita huko. Nani mtu watatu? Tumesoma athari kama hii akawataja watu wote watatu hao, si ndio? Nani watatu? Alfasiqu si yupo? Alfasiqu almu'lin bifisqihi walmubtadi'u alladhi yad'u an-nasa ila bid'atihi. Watatu ni wawili? Hapana, imepita athari wametajwa watatu bwana, si ndio? Haikutajwa hiyo eh? Ala, ni wawili tu. Wakala wa minhum, athari ile pia imesema wa minhum, sio? Tamtafuta inshallah watatu.
Qala Abu Zur'a Dimashqi rahimahullah,
Abu Zur'a ad-Dimashqi
185.
amemtaja nani? Aiwa, 83. Abu Zur'a aina hadha?
535.
Oh, 35. 500.
539. Athari ya 539.
Mbona badilisha namba bwana Khalifa mama? Athara ya 539. Tamam. قال أبو زرع الدمشقي رحمه الله سمعت أبا مسهر يسأل عن الرجل يغلط ويهم ويصحف، فقال بين أمره، فقلت لأبي مسهر أترى ذلك غيبة؟ قال لا.
هذا هو. هذا الرجل الذي يغلط ويهم ويصحف، ndio huyu. Almuhimu tutamtafuta huyu watatu katika athari hizi zinazotaja, maana athari hizi zote zimetaja wawili, alfasiqul mu'lim fisqihi walmubtadi' المخالفين، لعله هو المخالف، لعله المخالف، صح، لعل الثالث المخالف، والله أعلم. نكتفي بهذا القدر.